Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo ndipo alipomwona Yesu, japo katika utukufu wake mchache. Anasema, nami nilianguka chini kama mtu aliyekufa, kama mtu aliyekufa. Maana yake nini? Watu wote wanaouona utukufu wa Mungu wanafanywa kuwa wanyenyekevu, wananyenyekea utukufu wao, wanasema they put to dust their glory. Utukufu wao wanauweka katika mavumbi kuwa si kitu, si kitu isipokuwa Mungu. Anasema si mimi Kristo anastahili sifa, si mimi kuponya wagonjwa, Kristo ndo anayeponya, sio mimi ninayebatiza watu, Kristo anayebatiza. Ni nini matokeo ya kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako? Unyenyekevu ndio matokeo ya kwanza ya mtu aliyeonana na Mungu, aliyeona utukufu wa Mungu. Musa anang'aa sura yake, lakini hajui wala hajisifu kazi zake, anaojiona wa kawaida. Wanaomzunguka wanamwona si wa kawaida, mpaka ifikie hatua Mungu akufanyie jambo ambalo wewe unaona ni la kawaida, wengine wanashangaa. Anza maisha ya kujifungia na Mungu. Tengeneza muda wa kujifungia na Mungu. Ukiamua kuutafuta utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, ndoa yako itang'aa utukufu, future yako itang'aa utukufu wa Mungu, biashara zako zitang'aa utukufu wa Mungu. Na hili ndilo ombi bora ambalo Musa aliliomba, na hili ndilo ombi bora, mtoto wa Mungu, na kuomba ulifanye kwa ombi lako.